Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, watoto wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ni mimi tena mtumishi wako Pudensiana ambaye nakuletea somo letu la leo. Kabla hatujajua leo tutajifunza kuhusu nini, basi tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ukuu na uweza wako. Asante kwa nguvu na mamlaka yako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa kunipa tena kibali cha kusogea mbele zako Bwana kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako. Mungu, ninakushukuru na kutukuza Baba. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako. Jehova Nisi, Baba Simba, kabila la Yuda, tazama nasogea mbele zako Bwana. Ninakwenda kinyume na kila roho za mashambulizi na kila mishale inayorushwa Baba kwa ajili ya kunidhoofisha kwa namna moja au nyingine, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakwenda kinyume Jehova na mawakala wote wa shetani Bwana wanaozuia ili kazi yako Baba isiendelee, ninawasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua anga la mahali hapa, nalitakasa kwa damu ya Yesu. Naondoa kila uzito, naondoa kila giza, ninaondoa Jehova, nafuta nalitakasa anga la mahali hapa kwa damu ya mwanao takatifu, damu ya Yesu. Na mimi najizingira kwa ukuta wa moto pande zote Baba, na huo utukufu ukawe ndani yako Jehova. Baba, ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu Jehova, akaweke maneno yake katika kinywa changu, akafundishe yeye kupitia kinywa changu Jehova. Ninawafunika kwa damu ya Yesu hata wale wanaokwenda kusikiliza somo hili Baba, watakaosikia Mungu na uliowakusudia Bwana, wakapate kulipokea, wakapate kuliishi, wakapate kulifanyia kazi na likalete mabadiliko katika maisha yao Jehova, katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako Baba. Niko tayari Mungu ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa watoto wako Baba. Ninawatiisha wote na kuwafunika kwa damu ya Yesu Baba. Asante Jehova Mungu mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu sasa Roho Mtakatifu, ukafundishe kundi hili, ukawafundishe watu hawa katika jina la Yesu Baba. Nimeomba na kushukuru nikisema amen, amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo somo letu linazungumzia kuhusu upendo. Somo letu la leo litazungumzia kuhusu upendo. Upendo. Ili neno upendo ni neno ambalo nadhani liko common sana, watu wanalijua, watu wanajua kuhusu upendo. Ni neno ambalo limezoeleka sana kwenye jamii. Na upendo wa leo mimi nitakaozungumzia, kuna upendo wa aina mbili. Tunapoongelea kuhusu upendo, upendo ni nini? Naweza nikasema kwamba upendo ni kuonyesha hisia za tofauti za ndani kwa mtu mwingine. Kuonyesha hisia za tofauti za ndani kwa mtu mwingine. Unaweza kuonyesha hisia ya tofauti ya huzuni kutokana na yule mtu ulivyomuona, huenda ni muhitaji, ukasikia huzuni ndani ya moyo wako. Hiyo ni hisia ya tofauti. Au ukaonyesha hisia ya mapenzi, mapenzi ya namna nyingine ambayo sasa tunaongelea mapenzi ambayo yatakwenda kuzaa mahusiano. Kwa hiyo aina zetu za upendo ziko aina mbili. Kuna upendo wa hisia za mapenzi ambao unakwenda kuzaa mahusiano, na kuna upendo wa kiungu. Sasa mimi leo nataka kuzungumzia kuhusu upendo wa kiungu, upendo wa Mungu ndani yetu. Ndio nataka nikauzungumzie huo upendo wa kimungu. Sasa tunakwenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, tuone kwanza neno la Mungu linasema nini. Kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe tunaona Mungu alianza kwanza kutupenda sisi. Yaani ilikuwa ni vigumu sana Mungu atufundishe sisi kuhusu kupendana kabla yeye hajatupenda sisi.
Ilimlazimu atuonyeshe upendo, halafu ndio aje atufundishe nini maana ya upendo. Na ndio maana mpaka leo tunaelewa vizuri kuhusu upendo, kwa sababu kwanza Mungu alianza kutupenda. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alitupenda kupita upeo. Alitupenda kuliko kawaida. Ndio maana akamtoa mwanae wa pekee. Akamtoa mwanae wa pekee ili apitie yale mateso aliyoyapitia kwa ajili ya kukupenda wewe na mimi. Hakujalisha umemkosea kiasi gani, hakujalisha una dhambi kiasi gani, hakujalisha umekengeuka kiasi gani, lakini alikuwa anakutaka wewe uliyegeuka, wewe uliyekengeuka, wewe ndio Yesu alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mungu anaanza kwanza kutufundisha namna ya kupendana. Mungu anaanza kutufundisha namna ya upendo. Halafu sasa ndio anakuja anatuonyesha kwanza mfano. Jamani, nikiwa naongelea upendo ninamaanisha hivi. Angalieni mimi nilivyoanza kuwapenda ninyi, na mimi nataka na ninyi mpendane hivyo hivyo kama mimi nilivyowapenda ninyi. Pendaneni hivyo hivyo kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na ninyi mkipendana, watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Maandiko anasema hivyo. Kwa hiyo Mungu kwanza alianza kutuonesha upendo, halafu ndo anaanza kutufundisha upendo ni nini. Kwa hiyo Mungu, hata Yesu ukitaka kumfuatilia mafundisho yake, alikuwa anapenda kufundisha kwa mifano. Mungu anatoa kwanza mfano, halafu anakwambia nendeni mkapendane. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 22:26 mpaka ule mstari wa 27, Mathayo sura ya 22 mstari wa 36, sorry, 22:36 mpaka 37, anasema hivi: Mwalimu, katika Torati ni ipi amri iliyo kuu? Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Halafu anasema na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Mungu alianza kwanza kutuonyesha upendo, halafu anakuagiza wewe umpende. Umpende Mungu kwa moyo wako wote. Yaani ndani ya moyo wako uondoe kitu chochote kinachokuzinga usimpende Mungu. Ondoa mume, ondoa watoto, ondoa mali, ondoa kazi, muweke kwanza Mungu mbele. Muonyeshe kwanza Mungu upendo, halafu hivi vingine vitafuata. Muonyeshe kwanza Mungu upendo, halafu vitu vingine vitafuata. Yaani mtu anayempenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa akili zake zote, muda wote atakuwa yuko rohoni. Muda wote atakuwa anawasiliana na Baba. Muda wote atakuwa anataka kusikia Baba anasema nini. Huyu ndio mtu anayempenda Mungu. Yaani mtu anayempenda Mungu anaweza akawa ametoka kazini amechoka sana, anatamani apitilize akaoge, anatamani apate kikombe cha chai, lakini katika uchovu wake, kwa sababu anampenda Mungu, anapitiliza kabisa kupiga magoti na kuanza kumshukuru Mungu kwa kumpeleka salama kazini na kumrudisha salama na kumshindia na kumpigania na kumwepusha na vitu vyote ambavyo alikuwa havioni, lakini Mungu kamwepusha na kumwepusha na kila kitu. Huyu mtu anampenda Mungu. Mtu mwingine anakwambia ninampenda sana Mungu, lakini akifika sehemu hata chakula tu hotelini hawezi akakitakasa, hawezi akakibariki kwa sababu anaona aibu. Lakini ukimuuliza unampenda Mungu, anakwambia yes, nampenda Mungu sana. Lakini anashindwa kuonesha upendo wake kwa Mungu kwa wengine.
Anaona aibu. Ukiona bado unaona aibu kumwonyesha Mungu upendo, kuonyesha wengine namna gani unampenda Mungu, wewe bado humpendi Mungu. Bado unaigiza ule upendo, unauigiza ule upendo wa Mungu ndani yako, unauigiza ule upendo wa Mungu ndani yako. Unauigiza upendo wa Mungu ndani yako. Mungu anataka umpende kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, yaani mwili wako wote ukabidhi kwa Mungu, umpende Mungu, yaani umpende Mungu. Sijui kama ninaeleweka. Umpende Mungu kwanza, halafu ndio vitu vingine vichukue nafasi kwenye moyo wako. Kwa hiyo nafasi ya kwanza, anza kwanza kumweka Mungu ndani ya moyo wako. Mweke kwanza Mungu ndani ya moyo wako, kiasi kwamba hata ukipitia changamoto kiasi gani, Mungu yuko hapa. Mungu yuko kwenye moyo wako, huna wasiwasi wala huna mashaka. Lakini ukitanguliza kitu, ukitanguliza mali, ukatanguliza familia, ukatanguliza kazi, ukatanguliza mke, ina maana Mungu umemweka nafasi ya mwisho. Na Mungu akiwa anakuhitaji, anaona kabisa umetanguliza kitu kingine ndani ya moyo wake, halafu wewe yeye ndio umemleta kuwa wa mwisho, anakuondolea kile kitu, anakiondoa ili anachopigania ni yeye apate nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, kwa sababu Mungu ana wivu. Mungu wetu ana wivu. Hataki kuona sisi tunampa nafasi ya mwisho. Anataka kuona tunampenda, anataka kuona tunamjali, anataka kuona tunampa nafasi ya kwanza. Ndio maana Mungu anakuwa ana wivu na watoto wake. Anakuwa na wivu. Kwa nini? Anataka tumpende kwanza yeye, alafu hawa wengine wape nafasi ya pili kwenye moyo wako. Angalia kama hapa anasema mstari wa 39 anasema hivi, na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani kwanza mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Halafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Vile ambavyo unaipenda nafsi yako ndio umpende jirani yako. Nitakuuliza swali, jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Mwingine anaweza akasema kwa mtazamo wa haraka haraka, jirani yangu ni yule mtu ambaye yuko labda karibu na mimi, tumejenga karibu. Nikiamka asubuhi namwambia jirani, umeamkaje hapo? Jamani kwema, jamani kumekucha, jamani nini? Ndio anaweza akasema huyo ni jirani yangu. Sawa, ni pamoja na huyo. Lakini jirani yako siku zote, jirani yako ni mtu yeyote, awe mbali awe karibu, lakini ni mtu yoyote anayehitaji msaada kutoka kwako. Huyo ndio jirani yako. Ukiulizwa jirani yako ni nani, ni mtu yoyote anayehitaji msaada kutoka kwako. Huyo ndio jirani yako. Ndio maana Yesu anakwambia, neno linasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Mtu anayehitaji msaada kutoka kwako ni nani? Tuna wahitaji wengi ambao wanahitaji misaada kutoka kwetu. Tuna wafungwa wanahitaji misaada kwetu. Tuna masikini wanahitaji misaada kwetu. Tuna yatima wanahitaji misaada kwetu. Kuna wasiojiweza wanahitaji misaada kwetu. Kuna machokola wanahitaji misaada kwetu. Kuna watu ambao wamekumbwa na majanga mbalimbali ya asili wanahitaji misaada kwetu. Hao ndio majirani zetu. Hao ndio tunatakiwa tuwaonyeshe upendo. Ukishaanza kumpenda Mungu, halafu ndio unakuja kumpenda jirani yako. Ni pamoja na yule ambaye mmepakana naye nyumba kama ana uhitaji, lakini hasa ni pale na wale ambao wako mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nilikuwa mgonjwa hukuja kunitazama. Nilikuwa mfungwa hukuja kuniona. Alikuwa mgonjwa hospitali nani? Ni mtu. Lakini Yesu anakuambia nilipokuwa mgonjwa hospitali ulikuja kuniombea, ulikuja kunifariji. Hukwenda. Huyo ni jirani yako huyo. Anahitaji faraja yako. Anahitaji upendo wako. Anahitaji ukamtie moyo.
Anahitaji kipande cha mkate mfungwa, anahitaji sabuni chokola, anahitaji chakula huyo maskini, anahitaji nguo huyo mwenye uhitaji. Huyo ndio jirani yako, huyo ndio jirani yako mwenye uhitaji. Sasa ukimpenda yule anayekupenda, unaulizwa unapata thawabu gani? Tukiangalia kwenye Mathayo 5 mstari wa 46, Mathayo sura ya 5 mstari wa 46 anasema hivi: maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Upendo uko hivi: usimpende mtu au usimsaidie mtu kwa kusema kwamba nimejiwekeza. Jiwekeze kwa Mungu. Mungu ndo atakaye kulipa, lakini usijiwekeze kwa yule unayemsaidia. Ukasema hivi, ninampa kitu mtu ambaye ninajua mimi kesho nikikwama atanisaidia. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Mungu hataki upendo wa namna hiyo. Mungu anataka uonyeshe upendo kwa mtu ambaye unajua huyu hawezi kunisaidia chochote zaidi tu ya kuniambia asante na shukuru, Mungu akubariki. Na Mungu kweli atakubariki. Lakini ukitoa kwa mtu ambaye unajua kabisa kesho na kesho kutwa nikikwama atakuja kunisaidia, huo sio upendo wa kiungu. Mungu hataki upendo wa namna hiyo. Mungu anataka umsaidie yule muhitaji haswa ambaye hana hata kitu cha kukurudishia. Yeye zaidi tu atakutamkia baraka kwa Mungu, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu umemsaidia mtu ambaye hana uwezo wa kukusaidia, hana uwezo wa kurudisha ile fadhila, hana. Ndio watu ambao tunatakiwa tuwasaidie. Sasa ukimpenda anayekupenda wewe, yaani kuna watu wanawapenda wale wanaowapenda wao. Mungu anakwambia hivi, unapata thawabu gani? Si hata Mafarisayo nayo watoza ushuru nao wanafanya hayo hayo. Hata hawa wengine ambao hawamchi Mungu wanafanya hivyo hivyo. Sasa nyinyi watoto wa Mungu mnatakiwa muwe na upendo wa kiungu. Usiangalie huyu ni nani ndio nimpende, huyu ni nani ndio nimsaidie. Usiangalie hiko kitu, mpende tu hata kama hana uwezo wa kuja kulipa fadhila. Ndivyo Mungu anataka. Usiwekeze kwa mtu kusema kwamba kesho na kesho kutwa nikikwama huyu atakuja na mimi kunisaidia. Huo sio upendo wa kiungu ndani yako. Mpende yule ambaye unaona hata kuja kunisaidia hata siku moja. Toa kitu chako kwa moyo, mpe, msaidie, hata kama ni kidogo kiasi gani, msaidie. Na ndio maana hii amri ilikuwa ni ya kwanza. Hii amri ilipewa uzito. Amri ya kwanza kabisa ni upendo. Ni upendo. Na kitu cha kwanza kabisa Mungu kukifanya, alianza kutuonyesha upendo. Kwa sababu alikuwa anajua upendo ndio umebeba kila kitu. Kila kitu upendo umebeba. Ukiona mtu anakuchukia hana upendo. Ukiona mtu ameua hana upendo. Ukiona mtu kafanya kosa lingine kwa hana upendo. Upendo hauko ndani yake. Ukiwa una upendo wa kimungu ndani yako, huwezi ukamtendea mtu kitu ambacho wewe hupendi kutendewa. Huwezi. Kwa sababu kuna upendo wa kiungu ndani yako. Kuna ile hofu ya Mungu inakuzuia usifanye. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Lakini ukiona mtu amefanya kitu cha kumuumiza mwenzie, ujue hana upendo wa kimungu ndani yake. Hana upendo wa kimungu ndani yake. Tukiangalia kwenye Yohana wa kwanza 8:16. Yohana wa kwanza 8:16, neno la Mungu linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Wewe usiyependa hukumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Kwa hiyo wanaopenda wote ina maana wanamjua Mungu na Mungu yuko ndani yao. Wana upendo wa kiungu hawa watu, wana upendo wa Mungu ndani yao. Lakini wewe ambaye hukupenda, hukumjua Mungu. Wewe ambaye hupendi, humjui Mungu. Ukimjua Mungu utaujua upendo. Ukimjua Mungu akiwa ndani yako utaujua upendo. Utaujua upendo wa kiungu ndani yako. Utaujua upendo wa kiungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tuangalie kwenye Luka 10:30-37. Luka 10:30-37. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Kuhani akaanza huyo, akamuona akapita kando. Mlawi akaja, na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo na alipomwona alimhurumia. Akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakupa. Yesu akauliza swali, waonaje wewe, katika hawa watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyemwangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio upendo sasa. Ndio maana nilitoka kukwambia jirani yako sio yule mliyepakana nyumba. Mnaweza mkawa mmepakana nyumba wote, mnajiweza, hamuombani chumvi wala kiberiti wala moto wala hamjuliani hali. Mtu akitoka kwenye geti lake yuko kwenye gari kafunga vioo, anaondoka, akirudi kafunguliwa geti kaingia ndani, ila mmepakana nyumba, hahitaji msaada, wote mna maisha mazuri. Huyo sio jirani yako wa kumsaidia. Ndio maana nilikwambia jirani yako ni mtu yoyote anayehitaji msaada wako. Huyo ndio jirani yako, sio mliopakana nyumba. Utamsaidia jirani yako mliopakana nyumba kama na yeye anahitaji msaada wako, utaweza kufanya hivyo. Utamhesabu katika miongoni mwa watu ambao wanahitaji msaada wako. Sasa angalia hii habari. Angalia hii habari ya huyu mtu aliyekuwa anasafiri. Amepita kuhani njia ile ile, akamkuta huyu mtu ameanguka, lakini hakumsaidia. Tena akapita kando yake kabisa. Alimuona, akapita kando kabisa, akaona hili sio jukumu langu, akapita akaenda. Amepita kuhani akaondoka. Amepita Mlawi naye alifanya vivyo hivyo, akaondoka. Yaani kana kwamba hainihusu, hii sio kesi yangu mimi. Wakapita kando wakaenda. Lakini huyu aliyekuwa ana upendo wa kiungu ndani yake, ambaye ni Msamaria, alipomuona roho yake iligoma. Iligoma kumwacha kwa sababu huyu mtu ana upendo wa kiungu ndani yake. Mtu yoyote ambaye anampenda Mungu, amemuishi Mungu, amemjaza Mungu ndani ya moyo wake, hawezi kumuona mtu anateseka, ana uwezo wa kumsaidia akamwacha. Never. Never. Huyu mtu hawezi. Kuna watu wana huruma. Yaani kuna mtu mpaka anaona kabisa sina uwezo wa kumsaidia huyu mtu, anatoa tu machozi, yaani anaumia. Si unanielewa? Kuna watu anatamani akusaidie, lakini hana uwezo wa kukusaidia. Kuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe, mtu paka anatoa machozi, analia. Yaani anasema, oh, ningekuwa na uwezo wa kumsaidia. Anatamani sana kusaidia, lakini hana uwezo wa kukusaidia. Huyu ana upendo wa kimungu, lakini na yeye amekutwa hana kitu kwa wakati huo cha kukusaidia. Hana kitu. Lakini angekuwa nacho angefanya nini? Angekusaidia. Ndo kama huyu Msamaria alichokifanya. Akaona kabisa huyu mtu anahitaji msaada wangu, nikimwacha hapa tena inakuwaje? Mimi nimemuona, kwa nini nisimsaidie? Pengine hata alivyokuwa yuko katika safari yake alikuwa anaona kuna watu mbele yake, lakini alijiuliza mbona wamepita hawakumsaidia?
Lakini yeye ambaye amemshiba Mungu aliona haiwezekani huyu mtu nimpite bila kumpa msaada. Akifa utaanza kusononeka ndani ya moyo wako, ningejua ningemsaidia, ningejua ningemsaidia. Kwa nini? Tuwe na moyo wa upendo. Msamaria ametoa msaada kwa mtu ambaye hamjui. Imagine humjui, hutegemei utakuja kumwona wapi baada ya pale, hutegemei kama mtakuja kukutana, hutegemei kama atakuja kukusaidia utakapopata shida. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Sio unamsaidia mtu huku kwenye akili yako unasema kwamba na mimi nikikwama atanisaidia. Hapana, huo sio upendo wa Mungu. Huo sio upendo wa Mungu kwetu. Upendo wa kulipa fadhila sio huo. Mungu hataki upendo wa namna hiyo. Wasaidie wale watu ambao kweli wana uhitaji, kweli wanahitaji, wanataka kitu kidogo tu kutoka kwako. Wasaidie. Wasaidie watu wa namna hiyo, na thawabu yako utaipata kwa Mungu. Ukiwapenda wale wanaokupenda wewe, wapata thawabu gani? Mungu anauliza, unapata thawabu gani? Hupati thawabu kwa sababu umempenda yule anayekupenda, umemsalimia yule ambaye mmezoeana kusalimiana. Hawa wengine wanasalimiwa na nani? Wanapewa faraja na nani? Wanatiwa moyo na nani? Wanapewa nguvu na nani? Kama unawajali wale wa nyumbani kwako tu, unawajali wale ambao wanakujali tu, hawa wengine wasiokuwa na mtu wa kuwajali, hawa wengine wasiokuwa na mtu wa kuwajulia hali, hawa wengine wasiokuwa na watu wa kuwaombea. Hata kumwombea Mungu mtu mwingine ni upendo, ni upendo. Huna uwezo wa kwenda hospitalini kuangalia wagonjwa, huna uwezo wa kwenda magerezani kuwaombea wafungwa, huna uwezo wa kuzunguka mitaani na kuwasaidia chokolaa hawa ambao wanahitaji msaada wetu. Basi piga magoti uwaombee. Onyesha upendo hata kwa kuwaombea, kwa kupiga magoti. Unapochukua muda wako, unapoteza muda wako, unapiga magoti mbele ya Mungu, unawaombea. Baba, waguse yatima, wainulie watu wa kuwasaidia. Gusa wajane, wainulie watu wa kuwasaidia. Gusa wafungwa Baba, waponye wagonjwa hospitalini. Angalia Baba wajawazito, kuna wengine mimba zao zimepitiliza, unawaombea watu. Huu ni upendo. Huo ni upendo, kwa sababu mtu mwingine anapopiga magoti anaanza kujikumbatia kwanza yeye, anaikumbatia familia yake, anakumbatia ndugu zake, anakumbatia ukoo wake. Huo ni ubinafsi, sio upendo. Mungu hajatufundisha hivyo. Mungu hajatufundisha hivyo. Fikiria, kuna wengine wamelala hawajiwezi, wamelala wamekata kauli, wanatamani wangekuwa wazima waombe, hawana muda tena wa kuomba, muda umeisha. Lakini wewe unayepiga magoti ukawaombea hawa wagonjwa ambao wako ICU, Mungu anasikia maombi yako. Mungu anamponya mtu kupitia maombi yako. Wewe uliyepoteza muda wako, umeacha kuombea watoto wako, umeacha kuombea mume wako, umeacha kuombea familia yako, umetanguliza hawa ambao hawana mwombezi. Umetanguliza hawa ambao hawana mwombezi, umefanya akiba, umeweka akiba mbele za Mungu. Kuna siku na wewe utakuja kukwama, Mungu atamgusa mtu mwingine, atakuombea pasipo wewe kujua, na utapokea uponyaji. Mungu atamgusa mtu mwingine, atakuja kutaja kuwaombea watu ambao wanapitia changamoto kama yako, na changamoto yako itaisha. Utashangaa, mbona hapa nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu, alafu nilikuwa sina hata nguvu ya kuomba, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nina nguvu ya kuomba. Kumbe kwa tabia yako ya kuombea watu, ule upendo ulionao, Mungu amekunyanyulia watu wa kuombea bila wao kujua kama wanakuombea wewe na bila wewe kujua kama umeombewa na wao. Yaani umeombewa na mtu ambaye hata humjui. Mgonjwa kapona hata hajui amepona kwa mazingira gani, lakini kapona. Kuna mwingine anaumwa ndani amelala, hana hata dawa, hata shilingi ya kununulia panado. Lakini kwa maombi yako wewe unayeombea wagonjwa kila siku, yale maombi yanakwenda kumgusa huyu mtu, anapona. Anasema, hey, jamani nyie Mungu mwema, nilikuwa naumwa nimekata tamaa, lakini nashangaa nimepona. Kumbe kuna mtu ambaye hata hamjui, kila siku anamwombea. Baba waangalie wagonjwa, Baba waangalie wagonjwa, Baba waponye wagonjwa, wagonjwa wenye ugonjwa huu, wagonjwa wenye ugonjwa huu. Unakuja unataja na gonjwa la yule mtu, Mungu pale pale anatoa kibali, anamponya huyu mtu. Saa nyingine wanaoumwa wote sio wanaweza kujiombea, wengine hawajui hata habari za kuomba, hawajui. Lakini kwa maombi yako yule mtu anakwenda kufunguliwa, anaponywa. Huo ni upendo. Huo ni upendo, kumaliza masaa mawili matatu unamwombea mtu mwingine. Huo ni upendo. Mtu mwingine hawezi kufanya hivyo.
Lakini walio na upendo wa Mungu ndani yao wanafanya hivyo kwa sababu wanajua hapa nimejiwekea akiba. Maombi ni akiba, ubaya ni akiba wanasema, na wema pia ni akiba. Ubaya ni akiba na wema pia ni akiba. Leo umemwombea huyu mwingine, kesho Mungu anakuinulia mtu akukuombea. Sio kila siku utakuwa na nguvu za kupiga magoti kuomba. Kuna siku unapita katika ukavu. Kuna siku unapita katika jangwa. Yaani hamu ya kuomba hauna, hamu ya kusoma neno hauna, nguvu ya kufunga hauna, unapita ukiwa mkavu kabisa. Unasema imekuwaje? Kuna vipindi ambavyo watu wanapita katika changamoto hizo, lakini kuna mtu anainuliwa na Mungu kwa ajili ya kukuombea wewe. Unakuja kushangaa nguvu zako zimerudi, ile shauku ya kwanza kumtafuta Mungu imerudi, shauku ya kusoma neno imerudi, shauku ya kufunga imerudi, shauku ya kuomba imerudi. Unajiuliza imekuwaje? Mbona nilikuwa napita kwenye kipindi cha udhaifu, nilikuwa napita kwenye kipindi cha ukavu kabisa, nilikuwa naomba maombi makavu hata sielewi. Mungu kakuinulia mtu akukusaidia. Ni kwa sababu ya tabia yako wewe ya kumpenda Mungu na kuwapenda watu wengine. Ni tabia yako wewe ambaye huna ubinafsi, huangalii tu watu wa jamaa zako, huangalii tu watoto wako, huangalii tu ukoo wako, huangalii tu ndugu zako. Una tabia ya kuwabeba na wengine katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenye tabia ya kuwabeba wengine, hata kama huna uwezo wa kumsaidia huyu mtu, basi muombee ili Mungu amuinulie mtu mwingine wa kumsaidia, kwa sababu wewe kama wewe, hata Mungu anaona kweli huna uwezo, huna uwezo wa kumsaidia. Hata Mungu anashuhudia, anaona kabisa huyu mtu hana uwezo wa kumsaidia, hana uwezo. Lakini nini utamsaidia? Muombee basi huyu mtu ili Mungu amuinulie mtu wa kumsaidia lile tatizo lake liishe. Mungu na yeye atakuhesabia thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana huu mstari, mkiwapenda wale wawapendao,mwafanya ziada gani? Mwafanya ziada gani? Hakuna ulichokifanya, kwa sababu unarudisha upendo kwa upendo. Unampenda yule ambaye unajua na kesho akiamka atanisalimia. Kitu kama hicho Mungu hakipendi. Kuna watu wanatamani kusikia tu umempigia simu umemwambia, jamani leo mmeamkaje huko? Anasema kumbe na mimi nakumbukwa. Oh, kumbe na mimi kuna mtu ananiwazia jamani. Anahitaji tu kusikia mtu anamsalimia. Anahitaji tu kusikia mtu anampa neno moja la faraja. Yaani kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wametengwa mpaka na ukoo zao, wametengwa na familia. Hana hata mtu wa kumsogelea, hana hata mtu wa kumpa neno zuri tu la faraja. Hana. Mungu anakutaka wewe. Mungu anataka wewe ukamfariji yule mtu. Kuna wagonjwa wametelekezwa mle mahospitalini, hawaendagi hata kuangaliwa. Wameshazoeleka kuwa, yani wamezoeleka na manesi, wamezoeleka na wagonjwa wenzao. Kuna wafungwa mle wamefungwa miaka nenda rudi, mpaka ndugu zao wameshawasusa huko. Wanahitaji tu neno lako la faraja moja. Wanahitaji tu wewe ukawafariji kwa neno moja tu. Wanahitaji nyie mlio karibu mnaofikika kwenye magereza, nendeni mkawasaidia hao watu. Hata kama huna kitu, kampe tu neno la faraja. Kamfariji tu, kamfariji. Anahitaji faraja yako, amekosa maneno ya faraja, amekata tamaa, anaona ndio mwisho wa maisha yake, anahitaji kuonyeshwa upendo. Kumbe ni neno lako wewe ndio utakalomfanya ahuishwe tena nafsi yake, ajione kumbe na mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Hata kama ndugu zangu wameshindwa kuja kuniangalia, lakini Mungu ameinua watu wengine wa kuja kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Kwa sababu hata wa mataifa wanafanya vivyo hivyo. Wewe mtoto wa Mungu, jitofautishe na watu wa mataifa. Jitofautishe na watu wa mataifa. Mpende yule ambaye unajua hawezi hata kukurudishia upendo. Msaidie yule ambaye unajua hawezi hata kukusaidia hata siku moja. Ukishamsaidia wewe nenda zako. Usigeuke nyuma kuangalia tena itakuwaje. Hapana. Akikwambia asante inatosha, hata asiposema wewe umetimiza ule upendo wa kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ujumbe huu, kama ulikuwa na tabia ya ubinafsi, acha ubinafsi. Kama ulikuwa unapenda jamaa zako, acha. Kama ulikuwa unawaombea tu watu wa nyumbani mwako, acha. Kama ulikuwa unawaombea tu watoto wako, mume wako tu, unakomaa na ndoa yako tu, acha. Acha, omba na ndoa nyingine. Wewe unayepita kwenye changamoto ya ndoa, ombea na ndoa nyingine, kwa sababu unapopitia changamoto ya ndoa wewe, kuna ndoa nyingine nazo zinateketea kama hizo hizo, kama ya kwako. Na watu hawana habari za kuomba, sio wote wenye roho za kuomba. Waombee, ombea hizo ndoa. Ombea hizo ndoa.
Unapoomba kwa ajili ya changamoto yako, kumbuka na changamoto za wengine, kwamba sio wewe tu unayepita kwenye hii changamoto, kuna wengine pia wanapitia hizo changamoto, wanahitaji uwaombee. Waombee, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, waombee. Acha kuwa na ubinafsi. Mungu atakuinulia watu wa kukuombea utakapokuwa una shida ya kutaka kuombewa. Mungu atakuinulia watu wa kukuombea. Na Mungu ndo anataka tupendane kwa namna hiyo. Umeona yule Msamaria alimsaidia mtu ambaye hata hamjui, amemkuta tu hapo amelala, amemsaidia. Lia pamoja na wanaolia, cheka pamoja nao wanapofurahi, lakini sio wenzio wanalia wewe unacheka. Sio wenzio wanapitia kwenye matatizo wewe unasema watajijua wenyewe. Hapana, wanahitaji uwasaidie, wanahitaji uwasaidie. Kile kidogo ambacho Mungu amekujalia, toa kwa ajili ya wenye uhitaji. Toa kwa ajili ya wenye uhitaji, wala haitaki matangazo, wala hatuhitaji kamera. Mtoto wa Mungu hatuhitaji kamera sisi. Unatoa tu, mradi baba yako aonaye sirini atahifadhi kile ambacho umekifanya. Atauhifadhi huu upendo ambao umeuonyesha kwa wengine. Na unapofanya upendo kwa watu wengine na hawana cha kukulipa, unajiwekea akiba ya kukuombea. Watakuwa wanakuombea hawa watu, wakipiga magoti wanakuombea. Wakipiga magoti wanakuombea, hawataacha kukutaja kwenye maisha yao, kwa sababu umewagusa hawa watu kwenye maisha yao. Watakuwa wanakuombea. Watakuwa wanakuombea. Hawatanyamaza kimya, watakuwa wanakuombea. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshajitengenezea watu wa kukuombea bila wewe kujua. Na Mungu anakuinulia na watu wengine tena. Unajishangaa wewe unaenda tu. Unapokata tamaa unajishangaa umehuishwa. Unapovunjika moyo unajishangaa umehuishwa. Unaposhindwa kabisa unajishangaa umeinuka umepata nguvu. Kumbe ni ule wema ulioufanya, wanalipa kwa kukuombea. Wanalipa kwa kukuombea. Kwa hiyo wapendwa, ujumbe wangu wa leo ni kwa ajili ya upendo. Upendo. Upendo, tupendane, tuombeane, tusaidiane. Tusaidiane. Mungu anataka tuenende hivyo kwa sababu sisi ni watoto wake, tunaiga kutoka kwake. Tuliiga upendo kutoka kwa Mungu na sisi anataka tuige, tupende wenzetu. Na usimpende tu kwa sababu mtu ameokoka, mpende hata yule ambaye hajaokoka. Muonyeshe upendo. Ajue kumbe watu waliookoka wana upendo wa namna hii, wana upendo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, somo letu la leo kuhusu upendo limeishia hapa. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya somo hili Baba, ambalo tumeongea na kufundishana kuhusu upendo wa kiungu. Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kupeleka hili somo kwa watoto wako. Asante kwa sababu umewafundisha kupitia kinywa changu. Ninawaombea wote watakaolisikia hili somo Baba, wakaanze kuliishi, wasiliache likapita, wasilipuuzie, shetani asilipulize, basi wakaliishi katika maisha yao ya kila siku. Wasiwe wa binafsi, wasiwe wa kupenda jamaa zao, wasiwe wa kuwasaidia wale wawapendao, wasiwe katika jina la Yesu. Ninawaombea wakaanze kuangalia wenye uhitaji na kuwaonyesha upendo, upendo wa kweli, upendo kutoka ndani ya nafsi zao. Mungu umesema jirani zetu ni wale watu ambao wanahitaji misaada kutoka kwetu. Basi wakaanze kuwapenda jirani zao kama wanavyozipenda nafsi zao. Sante Baba kwa ajili ya ujumbe huu. Mungu, nina imani watakwenda kuufanyia kazi na kuuishi katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, nimeomba na kushukuru na wafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Najifunika pia na mimi kwa damu ya Yesu. Asante Jehova, katika jina la Yesu. Amen.